Wa Tanzania lakini na East Africa, mziki pekee ambao unaweza ukatuletea Grammy East Africa ni mziki wa Singeli. Kwa unaweza kuona Bien kwa ukubwa wake, kwa nafasi yake, kwa uzoefu wake, bado ameweza kutambua umuhimu na nafasi ya Singeli kwenye soko la dunia. Lakini twende kwenye watu maarufu ambao kwa namna moja au nyingine direct wameshaweza kutamka wazi wazi kwamba huu mziki jamani tuupe jicho la tatu. Baba Levo alishasema, Steve Nyerere alishasema, mdogo wangu producer yule pale nani Bin Laden juzi tu alisema jamani, the only sound ambayo inaweza katupeleka sisi duniani ni Singeli. Ukiacha hao influencers ama watu maarufu na watu ambao wanafanya kazi tofauti tofauti, wasanii wetu A-list, niambie msanii gani A-list ambaye hajawahi kufanya mziki wa Singeli? Diamond Platnumz ambaye ndo namba 1 amefanya mziki wa Singeli. Tukizungumzia mtu kama Alikiba amefanya mziki wa Singeli. Harmonize, Nandy, Rayvanny ameshinda TMA juzi kwa kupitia wimbo wa Singeli na Misso Misondo. Umechukua tuzo katika Tanzania Music Awards. Hawa ni wasanii wakubwa na ni wasanii ambao ni vioo katika upande wa Bongo Flava, lakini wameona umuhimu wa kupush na wameona nguvu ya Singeli, na wenyewe kama Watanzania wameona kuna haja ya kuiongezea nguvu huu mziki. Lakini ukiacha hivyo, wasanii wetu wamekuwa wanatoka nje mara kwa mara. Hapa tunazungumza MC Zomofani yuko South Africa. So unanielewa? Wamoto juzi wametoka Rwanda. Kadilida ametoka Ufaransa. Lakini ukija ndani huoni hizo habari, huoni hiyo nguvu, huoni hizo shauku kutoka kwa Watanzania kuona namna gani hii Singeli inawezaje, mbona imeweza kufanya vitu vikubwa kama hivi. Lakini ukiacha hivyo, mziki wa Singeli kwenye hii pressure ya miziki mingine ambayo imekuja Tanzania kama ama Afrobeat, kama amapiano, sio umeelewa? Bado Singeli imeweza kusustain na kubaki vile vile. Leo tunaona kuna hit song zimezalishwa kati kati ya pressure ya miziki mingine. Tunaona kuna Pita Huku ya Dulla Makabila imepata nafasi wakati amapiano na miziki mingine Afrobeat zikiwa juu hapa Tanzania. Tumeona Misso Misondo ametoka alipotoka kusini, amepenya kwa ajili ya Singeli na imekaa pale namba 1. Leo tunavyozungumza hapa kuna nyimbo ya Wivu wa J Combat ambayo ni namba 1. Regardless kwamba muda mwingi tumekuwa tunapambana na mapiano na nini, lakini Singeli imeweza kukaa kwenye njia yake na imeweza kuwa namba 1 ikibiti miziki mikubwa ambayo tunadhani ni mikubwa na wasanii wengi wamekuwa wanaifanya. Kwa hiyo sasa sisi kama wadau, mimi kama meneja Kandoro pamoja na timu, tukasema pamoja na kauli ya Mheshimiwa Waziri, kwanza lazima tuitafsiri kwa vitendo. Na hapa tulipo sisi tuna kampeni kubwa ambayo nadhani itakuwa ni ya muda mrefu, whether tutakuwepo au utakuwa hatupo, ya Singeli to the world. Lakini tukasema kwa hizi kauli zote, kwa hizi ishara zote, nini kifanyike? Ndio ilikuwa swali letu kubwa. Ndio maana tukasema hapana, hiki ambacho tunataka tukisema kinataka kufanyika, lazima tushare na ndugu zetu waandishi wa habari ili Watanzania wafahamu. Sasa sisi kampeni yetu ya Singeli to the World ilikuwa imebeba malengo matatu. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuitangaza sanaa ya Tanzania kupitia mziki wa Singeli. Ilikuwa lengo letu. Music agenda kwa mwaka 2025 na kuendelea. Kwa hiyo tutagonga hodi pia kwa Dr. Ishengoma ili tuweze kukaa naye na kuzungumza namna ambavyo tunaweza tukatafsiri kauli ya Mheshimiwa Waziri ya kuupa nguvu mziki wa Singeli. Lakini pia tunatambua tuna vyombo. Vyombo vyetu ni kwamba tuna BASATA kama baba mlezi, lakini pia tuna ndugu yetu mshirika ambaye ni bodi ya filamu. Bodi ya filamu pia anahusika kwa sababu kwenye miziki yetu tunahusisha uigizaji. Waigizaji wanahusika kwenye videos na nini. Kwa hiyo tunataka tukae na siku hizi kuna kakaangu pale ambaye amekuwa kaimu mtendaji, Bwana Gervas Kasiga, ambaye Chuma, ambaye yeye alishakuwa mwigizaji na tumekuwa tunaongea akiwa na hali ya kufa mtu. Kwa hiyo tukasema tutaanzia pia tushirikishane kwa maana watu wa filamu, BASATA hivyo, ili tuweze kupush hii agenda. Lakini pia tukasema tuna mashirikisho. Mashirikisho hapa nazungumza, kuna mashirikisho ya mziki ambao sisi kama chama cha Tanzania Singeli Music Association ni sehemu ya wanachama wa shirikisho la mziki Tanzania ambaye bosi wetu ni Ado November. Kwa sisi tunaanzia na shirikisho. Lakini ukiacha tu shirikisho la mziki, kuna shirikisho la sanaa za ufundi ambao kuna kaka yangu pale Nyangamale ambaye kimsingi naye tumekuwa tunaangalia hizo ajenda tunawezaje kuipush. Ukiacha hivyo kuna sanaa, shirikisho la sanaa za maonyesho. Kwa nini nasema maonyesho? Kwa nini nasema ufundi? Ni kwa sababu kwenye Singeli tunahitaji mavazi, Kwenye Singeli tunahitaji models, kwenye Singeli tunahitaji waigizaji, tunahitaji graphics, wachoraji wanaochonga. Waziri jana akasema anatamani kuona wachongaji, watu wanaochora wote wanatambulika kwamba ni sanaa ambazo zinatokea Tanzania. Lakini kwa sababu Singeli imeshaonyesha mwanga, kwa nini tusijumuike kwa pamoja, wachongaji, wachoraji na watu mamodo wakaanza kudesign vitu ambavyo wasanii wetu wa Singeli watavaa, wasanii wetu wa Singeli watafanya kwenye videos na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ushirikishaji huo ndio tunaozungumzia, lakini pia tutashirikisha vyombo vya habari, na hapa na wito wa kusema vyombo vichache sana vimekuwa vinapiga mziki wetu wa Singeli sana, sitaki kuzimention hapa, lakini kwa asilimia zaidi ya 90 vyombo vingi havipigi mziki wa Singeli, na vipigi vinapiga tu pale msanii atapokuwa amehit, lakini kuwatoa wasanii wetu wakiwa chini hakuna. Ni vyombo viwili au vitatu ndio vinapiga na vina program ambazo ziko dedicated kwa ajili ya mziki wa Singeli. Kwa hiyo unaweza ukaona pia vyombo ambavyo ndio msingi wa kufikisha taarifa kwa Watanzania huko bado havijapokea. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa waandishi wa habari ambao mmekuja kwa ajili ya kueleza Watanzania na wale wamiliki wa vyombo vya habari tofauti tofauti kwamba this time imefika tukumbatie. Of course sasa hivi unaona juzi alikuwepo Chris Brown hapo South Africa. Story imeenda viral. Kila eneo watu wanahadisia kuhusu Chris Brown. Lakini leo Mofani yuko South Africa, nobody talk about that, kwamba kuna msanii wa Singeli anaitwa Msizo yuko South Africa. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo sisi tunakumbatia content au maudhui ya wenzetu, tunaacha content zetu ambazo kimsingi tunaamini kwamba zitatusaidia. Lakini pia tumesema kwa makusudi kabisa tutagonga hodi kwa wasanii. Tunatambua kwamba wasanii wetu wa Bongo Flava wakubwa labda wamefanya mziki wa Singeli either bahati mbaya au makusudi. Kwa this time tunataka tuende tukiwa na mikakati kabisa. Kwa tutagonga hodi kwenye lebo zote kubwa, kwa maana si Wasafi, Konde Gang, King Music, si Bad Nation, kote ambapo tunadhani sisi tunaweza tukafunguliwa milango kwa ajili ya kueleza hili, na hata wale wasanii ambao ni independent tutagonga hodi tuzungumze nao kimisingi, hata next level kina Rayvanny kwamba bwana wazee, naombeni tulibebe hili kama national agenda. Lakini pia wadau, tuna wadau hapa ndani, tuna wadau wa kimataifa na wadau wa kitaifa ambao wa ndani na wa nje. Nazungumzia mashirika, makampuni na watu binafsi. Tunazungumza kwamba tuna namna, kwa mfano nakupa tu mfano mmoja, wasanii wetu pamoja na kufanya vizuri hawapati endorsement kutoka kwenye makampuni makubwa. Kwa hiyo unaweza kuona kuna gap kati ya corporate world na mziki wa Singeli. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuona tunawezaje kuongea na hawa ma CEO wakatuelewa kwamba huu ndio mziki wa Tanzania, hii ndio sound ambayo inatuwakilisha sisi kama Watanzania. Tunaomba msaada wao watusaidie.